Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Moody Economics, karibu katika usomaji wetu wa kitabu chetu cha Rich Dad Poor Dad. Katika kitabu hiki tumeshaona katika sura ya kwanza ambayo inasema kwamba matajiri hawafanyi kazi kwa sababu ya pesa, masikini na watu wa tabaka la kati wanafanya kazi kwa sababu ya pesa. Lakini pia tuliona katika kisura ya kwanza kwamba siku zote watu wasiokuwa na elimu ya fedha huwa wanaishi maisha ya mbio za panya. Katika sura ya pili ambayo ilikuwa inasema kwa nini ujifunze elimu ya fedha, hapo tulikuwa tunaona moja kwa moja kabisa umuhimu wa kujifunza tofauti kati ya asset na liability. Na kwa ushauri wa mwandishi ambaye ni Bwana Robert Kiyosaki, siku zote chagua asset kwenda kuifanyia uwekezaji. Na pia tulikuwa tunaona swali moja la msingi la kujiuliza ni kwamba sio kiasi gani cha pesa unachoingiza, bali ni kiasi gani cha pesa unachotunza. Hapo ndipo utakapopata mtaji wa kwenda kumiliki asset. Katika sura ya tatu tuliona kwamba mind your own business, jali biashara yako. Hapa mwandishi alikuwa anamaanisha kwamba siku zote katika unapoelekea kwenye uwekezaji, wekeza katika biashara unayoipenda. Wekeza katika biashara unayoipenda, na kumbuka, unapoanza biashara yako ni muhimu vile vile kujua sheria za kodi katika nchi yako. Na miongoni mwa mbinu mojawapo ya kukwepa kodi au kupunguza gharama za kodi ni kuanza biashara yako na mtaji mdogo ili uweze kutengeneza base kubwa zaidi. Lakini leo tunaingia sura ya tatu, sura ya nne ambayo inasema historia ya kodi na nguvu ya ushirikiano katika uwekezaji. Historia ya kodi na nguvu ya ushirikiano katika uwekezaji. Hapa sasa tunaenda kuangalia ni namna gani ambavyo biashara yako ishakuwa kubwa au umeamua uanze biashara na mtaji mkubwa, sasa unataka uepukane na gharama ya kodi. Kwa hiyo karibu, ungana nami tupate mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji. Pay as you earn, sheria ya Bwana Robin Hood, sheria ya kiuchumi inayotawala dunia. Lakini kulingana na mwandishi wa Bwana Robert Kiyosaki, sheria hii anasema haipo, si kweli kwamba hata matajiri wanahusika katika sheria ya pay as you earn, bali basi ni watu wa tabaka la kati tu ndio wanaohusika na sheria hii ya pay as you earn. Yawezekana mpenzi mtazamaji au mfuatiliaji wa kipindi hiki umekuwa na shauku ya kuanzisha biashara au unamiliki biashara na biashara yako ishakuwa kubwa sasa. Sasa je, unafahamu ni mbinu gani unaweza ukaitumia kupunguza gharama za kodi? Nafahamu mbinu nyingi zipo, lakini hii nayo ni moja ya mbinu ambayo unatakiwa usikae uisikilize na ukiwezekana uifanyie kazi. Ni mbinu salama zaidi kwa mtaji wako. Msomaji wako si mwingine ni mimi Moody Economics, na leo tunaenda kusoma sura ya 4 ya kitabu chetu ambayo inasema historia ya kodi na nguvu ya mashirika. Na hii nguvu ya mashirika ndio inaenda kutoa lile fumbo la namna gani ya kupunguza gharama za kodi. Hili ni somo la 4 ambalo baba yetu baba tajiri aliweza kumfundisha Mike na Robert Kiyosaki. Somo linaanza kama ifuatavyo. Baba yangu tajiri alicheza mchezo huo kwa busara, yani mchezo wa kufanya biashara kwa njia ya mashirika. Baba yangu tajiri alicheza mchezo huo kwa busara na alifanya hivyo kupitia mashirika, na hii ndiyo siri kubwa ya matajiri. Nakumbuka shuleni nikiambiwa hadithi ya Robin Hood na Merry Men wake. Mwalimu wangu alifikiri alikuwa ni hadithi nzuri ya shujaa wa kimapenzi ambaye aliwaibia matajiri na kuwapa masikini. Baba yangu tajiri hakumuona Robin Hood kama shujaa, alimuita Robin Hood tapeli. Robin Hood anaweza kuwa amefariki muda mrefu, lakini wafuasi wake wanaishi mpaka leo. Mimi mara nyingi bado nawasikia watu wakisema, kwa nini matajiri hawalipi kodi? Au tajiri wanapaswa kulipa kodi zaidi na kuwapa maskini? Ni ndoto hii ya Robin Hood kuchukua kutoka kwa matajiri na kuwapa masikini ambayo imesababisha maumivu zaidi kwa watu wa masikini na watu wa tabaka la kati. Sababu ya watu wa tabaka la kati kutozwa ushuru sana ni kwa sababu ya Robin Hood mwanauchumi. Ukweli ni kwamba matajiri hawatozwi kodi. Imekuingia hiyo. Ni tabaka la kati, hasa wasomi wa tabaka la kati wenye kipato cha juu ndio ambao hulipa kodi kuwalipa watu masikini. Tena Ili kuelewa kikamilifu jinsi ambavyo haya mambo yanatokea, tunahitaji kuangalia historia ya kodi ifuatayo. Ingawa baba yangu aliyesoma sana alikuwa mtaalamu wa historia ya elimu, baba yangu tajiri alijifanya kama mtaalamu wa historia ya ushuru. Yes. Baba tajiri alinieleza mimi na Mike kwamba hapo awali huko Uingereza na Marekani hapakuwa na kodi. Mara kwa mara kulikuwa na kodi za muda mfupi tu zinazotozwa ili kulipia gharama za vita. Mfalme au rais angeweza kutoa neno na awaombe kila mtu kujiingiza katika uchangiaji. Ushuru ulitozwa Uingereza kuchangia vita dhidi ya Napoleon mwaka 1799 hadi mwaka 1816 na katika Amerika kulipia vita vya wenyewe kwa wenyewe kutoka mwaka 1861 hadi mwaka 1865. Mnamo mwaka 1874 Uingereza ilifanya ushuru wa mapato kuwa ushuru wa kudumu kwa raia wake, na mnamo mwaka 1913 ushuru wa mapato ukawa wa kudumu nchini Marekani na kupitishwa kwa marekebisho ya sheria ya 16 ya katiba ya Marekani. Wamarekani walikuwa wanapinga kodi. Ilikuwa ni kodi ya chai ambayo imesababisha chai maarufu katika bandari ya Boston kupanda bei, tukio ambalo lilichochea kuwasha vita vya mapinduzi. Ilichukua takriban miaka 50 nchini Uingereza na Marekani kuruhusu kodi ya mapato kuwa ya kawaida. Kile ambacho tarehe hizi za kihistoria zinashindwa kufichua ni kwamba kodi zote mbili zilitozwa dhidi ya matajiri. Ilikuwa ni hatua hii kwamba baba tajiri alitaka mimi na Mike tuelewe. Alieleza kuwa wazo la kodi lilifanywa kuwa maarufu na kukubaliwa na wengi kwa kuwaambia masikini na watu wa tabaka la kati kwamba kodi ziliundwa ili kuwaadhibu matajiri. Hii ni jinsi raia walivyoipigia kura sheria hiyo na ikawa halali kikatiba. Ijapokuwa ilikusudiwa kuadhibu matajiri, kwa kweli ilikamilika kuadhibu wale walioipigia kura ambao ni masikini na watu wa tabaka la kati. Mara tu serikali ilipopata ladha ya pesa, hamu yake ya kula iliongezeka. Baba tajiri alisema, mimi na baba yako tuko kinyume kabisa. Yeye ni mjumbe wa serikali na mimi ni bepari. Tunalipwa na mafanikio yetu yanapimwa na tabia zetu. Analipwa kwa kutumia pesa na kuajiri watu. Anatumia zaidi, na kadri watu wengi anaowaajiri ndivyo shirika lake linavyokuwa kubwa. Katika serikali, shirika kubwa linaheshimiwa. Kwa upande mwingine, ndani ya shirika langu watu ni wachache ninaowaajiri, natumia pesa kidogo, ndivyo ninavyoheshimiwa na wawekezaji wenzangu. Ndiyo maana siwapendi watu wa serikali. Wana malengo tofauti kuliko wafanyabiashara wengi. Kadri serikali inavyokuwa, dola zaidi zinahitajika na ndivyo ushuru unavyokuwa. Baba yangu msomi aliamini kwa dhati kwamba serikali inapaswa kusaidia watu. Alimpenda John F. Kennedy na hasa wazo lake la Peace Corps. Alipenda wazo hilo sana kwamba yeye na mama yangu walifanya kazi kwa Peace Corps kwa kutoa mafunzo kwa watu wa kujitolea kwenda Malaysia, Thailand na Ufilipino. Siku zote alijitahidi kupata ruzuku za ziada na bajeti kuongezeka ili aweze kuajiri watu zaidi katika kazi yake na idara ya elimu katika Peace Corps. Tangu nilipokuwa na umri wa miaka 10 hivi, nilisikia kutoka kwa baba yangu tajiri kwamba wafanyakazi wa serikali walikuwa wezi na wavivu. Na kutoka kwa baba yangu maskini ningesikia jinsi matajiri walikuwa walafi na wanapaswa kulipa kodi zaidi. Pande zote mbili zilikuwa na pointi halali. Haikuwa rahisi kujua ni baba gani wa kumwamini. Bado ninaposoma historia ya ushuru, mtazamo unaovutia unajitokeza. Kama nilivyosema, upitishaji wa kodi uliwezekana tu kwa sababu raia waliamini katika nadharia ya Robin Hood ya uchumi inayosema chukua kutoka kwa tajiri na kuwapa watu wengine. Tatizo lilikuwa ni serikali hamu yake ya pesa ilikuwa kubwa sana hivi kana kwamba kodi ilihitajika kutozwa upesi kwa tabaka la kati Na kutoka hapo likaendelea kushuka hadi kwa maskini. Hata hivyo, matajiri waliona fursa kwa sababu hawachezi sawa na sheria za serikali. Matajiri walijua kuhusu mashirika ambayo yakawa maarufu katika siku za meli. Matajiri waliunda shirika kama gari la kupunguza hatari yao kwa mali ya kila safari. Matajiri waliweka pesa zao katika shirika na kuhifadhi safari hiyo. Shirika basi ingeajiri wafanyakazi kusafiri kwa ulimwengu katika ulimwengu mpya na kutafuta hazina. Kama meli iliyopotea, wafanyakazi walipoteza maisha, lakini hasara kwa matajiri ingekuwa ndogo kwa sababu pesa walizoziweka kwa safari hiyo ni za pamoja. Ni ujuzi wa muundo wa kisheria wa shirika ambao hutoa faida kubwa kwa tajiri kuliko kwa maskini na tabaka la kati. Kuwa na baba wawili wanaofundisha, mmoja mjamaa na mwingine ubepari, haraka nilianza kutambua kuwa falsafa ya ubepari ilizalisha fedha zaidi. Ilionekana kwangu kwamba wanajamii hatimaye waliadhibiwa wao wenyewe kutokana na kukosa elimu ya fedha. Matajiri waliwapita wasomi kwa sababu tu walielewa nguvu ya pesa. Somo lisilofundishwa shuleni. Matajiri waliwashindwaje wasomi? Mara tu ushuru wa kuchukua kutoka kwa matajiri ulipopitishwa, pesa taslimu zilianza kuingia katika hazina ya serikali. Hapo awali watu walikuwa na furaha na pesa zilitolewa kwa serikali kwenda kwa wafanyakazi na matajiri. Ilikwenda kwa wafanyakazi wa serikali kwa namna ya ajira na pension, na ilikwenda kwa matajiri kupitia viwanda vyao kwa kupokea mikataba ya serikali. Serikali ilipokea kiasi kikubwa cha fedha, lakini tatizo lilikuwa ni usimamizi wa fedha hizo. Ukishindwa kutumia fedha zako ulizoingiza, una hatari ya kuzipoteza katika bajeti inayofuata. Watu wa biashara kwenye upande mwingine hutunzwa kwa kutumia pesa nyingine na huongezewa kwa ufanisi wao. Wakati mzunguko huu wa kuongezeka kwa matumizi ya serikali ukiendelea, mahitaji ya pesa yaliongezeka na wazo la kodi kwa tajiri lilirekebishwa kujumuishwa viwango vya mapato ya chini hadi watu wale walioipigia kura maskini na tabaka la kati. Mabepari wa kweli walitumia maarifa yao ya kifedha kupata pesa. Walirudi kwenye ulinzi wa ushirika. Lakini watu wengi ambao hawajawahi kuunda ushirika hawajui kwamba ushirika si kitu cha kweli. Shirika ni folda ya faili iliyo na hati kadhaa za kisheria ndani yake, ikikaa katika ofisi za wakili na kusajiliwa na wakala wa serikali. Sio jengo kubwa au kiwanda au kikundi cha watu. Shirika ni hati ya kisheria inayounda chombo cha kisheria bila ya mhimili. Ushirika ni maarufu kwa sababu kiwango cha kodi ya mapato ya shirika ni ya chini ukilinganisha na kodi ya mtu binafsi. Vita hivi kati ya walio nacho na wasio nacho vimeendelea kwa mamia ya miaka. Vita vinapigwa wakati wowote na popote sheria zinapotungwa, na itaendelea milele. Tatizo ni kwamba wanaopoteza ni wale wasio na habari, wale wanaoonekana, wanaoamka kila siku na kwenda kufanya kazi kwa bidii na kulipa kodi. Laiti wangeelewa jinsi matajiri wanavyocheza mchezo, wangeweza kuucheza pia. Kisha wangekuwa njiani kwa uhuru wao wenyewe wa kifedha. Ndiyo maana mimi hucheka kila wakati nikisikia wazazi wanawashauri watoto wao waende shule wapate kazi salama. Wamarekani wa leo wanafanya kazi kwa wastani wa miezi 4 hadi 5 serikalini ili tu kulipa kodi. Kwa maoni yangu, kadri unavyofanya kazi kwa bidii ndivyo unavyoilipa serikali. Hiyo ni kwa sababu naamini kwamba wazo la kuchukua kutoka kwa tajiri lilirudi nyuma sana hadi kwa watu waliopiga kura. Kila wakati watu wanapojaribu kuwaadhibu matajiri, matajiri wanafeli. Kila wakati watu wanapojaribu kuadhibu matajiri, wanafeli. Matajiri wana pesa, wana nguvu na nia ya kubadili mambo.
Hawaketi tu na kulipa kodi zaidi kwa hiari. Badala yake wanatafuta njia za kupunguza mzigo wao wa kodi. Wanaajiri mawakili wenye akili na wahasibu na kuwashawishi wanasiasa kubadili sheria au kutengeneza mianya ya kisheria. Wanatumia rasilimali zao kuleta mabadiliko. Kanuni ya ushuru ya Marekani pia inaruhusu njia nyingine za kupunguza kodi. Kwa mfano, 1031 ni jargon kwa sehemu ya 1031 ya mapato ya ndani ambayo inaruhusu muuzaji kuchelewesha kulipa ushuru kwenye kipande cha mali isiyohamishika ambayo inauzwa kwa faida ya mtaji kwa kubadilishana kwa bei ghali zaidi kile kipande cha mali isiyohamishika. Mali isiyohamishika ni gari moja la uwekezaji ambalo lina faida kubwa ya ushuru. Watu ambao hawatumii faida hizi za akiba ya kodi za kisheria wanakosa fursa nzuri ya kujenga nguzo imara za mali zao. Masikini na watu wa tabaka la kati hawana rasilimali sawa. Wanakaa huko na kuruhusu sindano za serikali ziingie kwenye mkono wao na kuruhusu kuchangia damu kwa hiari. Leo mimi hushtushwa kila wakati na nambari ambayo nambari hiyo ya watu wanaolipa kodi ya zaidi au kuchukua makato machache kwa sababu tu wanaoiogopa serikali, kwa sababu tu wanaiogopa serikali. Nina marafiki ambao wamekuwa na wao biashara zao zilifungwa na kuharibiwa na kugundua kuwa ilikuwa ni makosa kwa upande wa serikali. Ninatambua hayo yote. Lakini bei ya kufanya biashara kuanza Januari hadi Mei ni bei ya juu kulipia vitisho hivyo. Baba yangu maskini hakuwahi kupigana tena. Baba yangu tajiri pia hakufanya hivyo. Alicheza tu mchezo nadhifu zaidi na alifanya hivyo kupitia mashirika ambayo ni siri kubwa zaidi kwa matajiri. Yaani mpenzi mtazamaji, labda nikufafanulie kidogo tu, kidogo kwa ufupi kwamba moja ya mbinu nyingine ya kukwepa gharama kubwa za kodi katika biashara yako ni kufanya ushirika katika biashara. Na amesisitiza sana ushirika anaoongelea hapa sio ule ambao ni real, labda mwanze kuweka mali pamoja sio nini, ni in terms of papers, maandishi, kwamba kule inaonekana ni makampuni mengi, lakini ukija mali zitaonekana ni za kampuni, lakini kumbe kila mmoja anakuwa na biashara yake. Hiyo ndio mbinu mojawapo. Unaweza kukumbuka somo la kwanza nililojifunza kutoka kwa baba yangu tajiri. Nilikuwa mvulana mdogo wa miaka 9 ambaye ilibidi niketi na kumngojea achague muda wa kuzungumza nami. Nilikaa ofisini kwake nikimsubiri aje. Alikuwa akinipuuza kwa makusudi. Alitaka nitambue uwezo wake na kutamani kuwa na uwezo huo kwa ajili yangu siku moja. Katika miaka yote niliyosoma nilijifunza kutoka kwake. Alinikumbusha kila wakati kuwa maarifa ni nguvu na pesa kwa nguvu ambayo inahitaji maarifa sahihi. Bila ujuzi huo, ulimwengu unakusukuma huku na kule. Baba tajiri alitukumbusha kila wakati, Mike na mimi, kwamba mnyanyasaji mkuu alikuwa si bosi au msimamizi, lakini ni mtu wa ushuru. Mtu wa ushuru atachukua kila wakati zaidi ukimruhusu. Ikiwa unafanya kazi kwa sababu ya pesa, unampa mamlaka mwajiri wako. Ikiwa pesa itafanya kazi kwako, unaweka nguvu na udhibiti na kudhibiti. Mara tu tulikuwa na ujuzi huu wa nguvu ya pesa kufanya kazi kwetu, alitaka tuwe na akili za kifedha na tusiruhusu mtu yoyote au chochote kutusukuma. Yes. Ikiwa hujui, ni rahisi kudhulumiwa. Ikiwa unajua unachozungumza, una nafasi ya kupigana. Labda nirudie, ikiwa haujui sheria, ikiwa haujui sheria za koti, ni rahisi sana kudhulumiwa, lakini ukiwa unajua, ni rahisi sana kupigana. Ndiyo maana baba yetu tajiri alilipa pesa nyingi sana kwa wahasibu mahiri na wa ushuru na mawakili. Ilikuwa ni gharama ndogo kuwalipa kuliko kulipa serikali. Lile somo bora kwangu lilikuwa ni somo bora sana kwangu. Kuwa mwerevu na hutasukumwa huku na kule. Ukiwa mwerevu hutasukumwa huku na kule sana.
Alijua sheria kwa sababu alikuwa raia wa kutii sheria na kwa sababu haikuwa ghali kuijua. Kama unajua, huogopi kupigana tena, hata kama unachukua sera ya Robin Hood na bendi yake ya Merry Men. Baba yangu aliyesoma sana kila mara alinitia moyo kupata kazi nzuri na shirika lenye nguvu. Alizungumza juu ya fadhila za kufanyia kazi yao, kazi ya kupanda ngazi ya ushirika. Hakuelewa hilo kwa kutegemea tu kwa malipo kutoka kwa mwajiri wa shirika. Ningekuwa mtulivu, ng'ombe tayari ningekuwa mtulivu na ng'ombe ningekuwa tayari kwa kukamuliwa. Narudia hii sehemu. Basi Robert Kiyosaki. Baba yangu aliyesoma sana kila mara alinitia moyo kupata kazi nzuri na shirika lenye nguvu. Alizungumza juu ya fadhila za kufanya kazi kwa kujituma na kupanda ngazi katika ushirika, katika kazi. Hakuelewa hilo kwa kutegemea tu kwa malipo kutoka kwa mwajiri wa shirika. Ningekuwa mtulivu, ningekuwa ng'ombe, ni kama ng'ombe ambaye yupo tayari kukamuliwa. Nilipomwambia baba yangu tajiri kuhusu ushauri wa baba yangu maskini, alicheka tu. Kwa nini unamiliki ngazi? Ndiyo yote aliyosema. Kama mvulana mdogo, sikuelewa baba tajiri alimaanisha nini kumiliki shirika langu mwenyewe. Lilikuwa ni wazo ambalo lilionekana kutowezekana na kutisha, ingawa nilifurahishwa na wazo hilo. Ukosefu wangu wa uzoefu nisingeruhusu kuwazia uwezekano kwamba siku moja watu wazima wangefanya kazi kwa kampuni ambayo ningemiliki. Jambo moja ni kwamba ikiwa sio kwa utajiri wangu baba, labda ningefuata ushauri wa baba yangu msomi. Ilikuwa tu ukumbusho wa hapa na pale wa baba yangu tajiri ambaye aliweka wazo la kumiliki shirika langu.